Yes, mtazamaji wa HOTBIZ Media, mimi naitwa Christopher Beda na nyuma ya kamera yupo Chris Mnyama. Kubwa zaidi leo ni tarehe 24 ya mwezi wa pili mwaka 2025 ambako leo hii ni Simba Sports Club mnyama mnyamani atakuwa dimbani kumenyana dhidi ya Azam FC. Na nyuma yangu ni uwanja wa Taifa wa Mkapa jijini Dar es Salaam ambako ndio uwanja pekee utakaotumika leo hii kwa ajili ya mchezo huu wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Simba Sports Club amecheza michezo 19 akiwa na alama zake 50 na Azam FC wamecheza jumla ya michezo 20 wakiwa na alama 43. Tofauti yao ni alama 7. Leo hii Azam anahitaji alama tatu muhimu pengine kuendelea kujinasua kwenda kuusaka ubingwa licha ya kwamba amepoteza mechi nyingi na amezidiwa mechi nyingi sana na wale wawili ambao Yanga pamoja na Simba Sports Club mnyama. Ukitazama kwa takwimu mbalimbali za Azam na Simba, Simba ndiye mwenye nafasi kubwa sana ya kupata ushindi katika mchezo siku ya leo kwa sababu kutokana na ubora wa kikosi, lakini pia hata performance ya wachezaji, mwendelezo bora waliokuwa nao baadhi ya wachezaji wa timu ya Simba Sports Club mnyama mnyamani. Ikumbukwe tu kwamba Simba Sports mechi yao ya mwisho wamepata pointi 3, Azam FC mechi yao ya mwisho wamepata alama 3 muhimu. Na je, leo hii inakwenda kuwaje kwenye mchezo mkubwa wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara? Mchezo huu unaitwa kama Mzizima Dabi, mchezo ambao unakwenda kukutanisha miamba miwili ya soka, matajiri wa Chamanzi lakini pia matajiri wa Kariakoo, Simba mnyama pamoja na Azam FC. Mashabiki wanazungumza nini kuelekea mchezo huu? Basi utasikia kikubwa zaidi. Ewe mtazamaji wa HOTBIZ Media, endelea kuwa na sisi gado kwa gado kwa ajili ya kupata habari za kimichezo na burudani. Na kikubwa zaidi, ili wewe wa kwanza kupata taarifa za kimichezo kutoka hapa HOTBIZ, hakikisha kwamba una subscribe channel yetu kama HOTBIZ Media, lakini pia ukienda kule Instagram andika HOTBIZ Media, lakini pia ukienda Facebook, TikTok andika kama HOTBIZ Media na utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Hiki ni kipute cha ligi kuu ya soka Tanzania Bara, na sisi kama HOTBIZ tayari timu yetu imekwisha tua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Mashabiki wa timu zote mbili, Azam pamoja na Simba Sports, wameshafika uwanjani na tayari wanajiandaa kwa ajili ya kukata tiketi ili kuingia uwanjani kwenda kufanya maandalizi ya kutazama mchezo huu ambao unakwenda kupigwa majira ya saa 1 kamili za usiku. Mchezo ambao pengine ulisubiriwa kwa hamu, ilikuwa ni miezi, ikabaki mawiki, ikabaki siku na sasa imebaki kuwa masaa. Yote pia ni kubwa zaidi katika kuendeleza ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Mimi sina la ziada hadi kufikia hapo, na muda si mrefu nitaungana na baadhi ya mashabiki wazungumze mawili matatu kuelekea mchezo huu, wao wanasema nini. Mimi natia kikomo, naitwa Christopher Beda na nyuma ya kamera yupo Chris ambaye nimeambatana naye kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Azam FC.
Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi nzima ya uhai.
Okay.
Na tusiache kuwaombea wengine ambao bado hawajiwezi kupambania pumzi zao za mwisho.
Yes, ona leo hii kwa hamu kubwa mnakutana na Azam FC. Yaani katika msimu wa ligi kuu mara mbili tu mnakutana. Msimu wa kwanza na raundi ya pili pia mnakutana. Leo hii Azam FC wana machungu ya kufunga kwa muda mrefu na timu ya Simba Sports Club mnyama. Lakini mbali na hapo inasemekana nyie na Azam ni kama vile ndugu. Hii kauli kwa upande wako unaisupport kiasi gani?
Kwanza ni mara pili kukutana. Sisi ni kama madokta. Tulifanya operation wa Azam, tulisahau mkasi siku ile tulivyokuwa tunafanya operation ilifanyika kidogo nje ya mji ambayo tulicheza nao Zanzibar. Kwa hiyo tulisahau mkasi, sasa hivi tunaenda kupasua kwenye mshono ule ule, tunaenda kuchukua ule mkasi, tunaenda kumshona pale pale kwenye nyuzi. Umesema kwamba mechi nyingi za Simba zinaonyesha kwamba wanacheza kifamilia na Azam. Kuna namna kama wanasema ni familia, basi leo tutawaonesha namna gani mechi ya kucheza na familia yetu. Of course wanasema hivyo kwanza kuharibu ladha ya mpira wenyewe wa leo, ili kusudi moja kwa moja ionyeshe Simba kama hata atashinda kwa uwezo wake, ionyeshe kwamba ni familia. Lakini moja kwa moja kinachoenda kuamua matokeo yoyote ni quality. Na Azam anashindwa kwa nini kumwin Simba? Kwa sababu ya game plan. Unajua kuna kitu ambacho kiko kwenye mpira, mpira una vitu vitatu, kuna quality na kuna game plan. Umeona, na kuna mpango kazi wa mechi. Mpira una vitu hivyo vitatu ambavyo kuna quality, game plan ambao ndio mpango kazi wa mechi na namna gani ambavyo unaenda kuupambania ule mpango kazi wa mechi ili kusudi uende ukawini matokeo. Kwa kinachomshinda Azam kwa Simba ni namna gani anavyokabiliana na maandalizi ya kwenda kumkabili mnyama. Simba huyu ni Simba wa tofauti, ni Simba ambaye anabadilika badilika kila mara. Uwezo wa Azam na uwezo wa viungo wa Simba ni vitu viwili tofauti. Umeelewa? Pale katikati sisi tuna Ngoma na tuna Kagoma. Wao wana Faisal pengine na yule Mwenye nywele nywele ndefu nani yule Mgana yule, wako naye pale katikati. Moja kwa moja Simba viungo wake wanajua maeneo sahihi ya kwenda kupiga pasi, wanajua ni namna gani. Pia kuna mpango mwingi ambao Simba anaenda kucheza kitimu, ambao vitu hivyo vidogo vidogo Azam anaenda kukosa. Unapoiongelea Simba sasa hivi mechi 19, magoli ambayo amefunga magoli 41, magoli iliyoruhusu ni magoli 6 pekee. Katika hayo magoli 6 ambayo Simba imeruhusu, magoli mawili imefunga Simba yenyewe. Kwa maana hiyo timu pinzani katika vilabu vyote mpaka sasa hivi tulikofikia zilizofanikisha kumfunga Simba pekee ni timu mbili, magoli 4 tu. Coastal Union na Kagera Sugar pekee katika vilabu vyote vya mpira ambayo ina wachezaji 480. Wachezaji wawili wameifunga Simba yenyewe, Chasambi na Kijili. Si unanielewa hapo?
Basi ndio
Kwa hiyo moja kwa moja Simba inaenda kwenye mchezo wa leo kwa Azam, imeruhusu magoli 6 katika 6 manne ya timu pinzani, mawili ya Simba wenyewe.
wameifunga wenyewe.
Azam mpaka leo anaenda kwenye mechi ya leo na anaenda kucheza na Simba, amefunga magoli 29 pekee kwenye mechi 20, ameruhusu magoli 9.
Kwa hiyo Simba kumfunga Azam ni anastahili.
Simba kushinda kwa Azam ukiachana na ule uquality, sawa eh? Azam akimfunga Simba inakuwa ni kunguru kumnyea binadamu, ni bahati mbaya na ndio yale tunayosemaga maajabu ya mpira. Sisi Simba tunautambua mchezo wa leo na umuhimu wake. Katika asilimia 89 za ubingwa wa Simba msimu huu zipo kwa Azam. Tutakapomshinda Azam, tutakapomfunga na Yanga tarehe 8, sisi tunatangaza mabingwa. Kakao wengine sisi hatuwajali sana, kwa sababu tunajua ni timu ngapi ambazo zimebaki zenye vinasaba vya GSM, ni namna gani ambayo twende tukashinde zile timu za GSM zile. Sisi tuna ubaya ubwela. Ubaya ubwela ni ndani na nje ya uwanja, tunajua ni namna gani. Acha tumpige kichwani, mkia ukitikisika tunauchoma moto.
Baya ubwela nje na ndani, nje hapo sijaelewa nje kivipi yani?
Ubaya ubwela ni nje na ndani ya uwanja.
Nje hiyo imekaje?
Ndani ya uwanja acha wachezo wakina Dibla Fernandez Mavambo.
Alafu nje?
Nje ya uwanja tuko sisi wakina William Simba.
Okay, wakina mashabiki sasa.
Huku ndo tuko sisi. Kwa zile timu namba 13 sisi ndo tuko huku nje ya uwanja.
Mchezaji namba 13.
Kwa hiyo sisi tunampiga kichwani yule mwanzilishi wa hiyo GSM, alafu ile G tunamalizana nao sisi mashabiki huko. Kwa hiyo mechi ya leo ndio inatoa taswira namna gani ubingwa tunaenda kuchukua msimu huu. Mechi ya tarehe 8 ndio tunaenda kumuua. Kwa hiyo hii ya leo ni maandalizi ya tarehe 8 na tarehe 8 ni maandalizi ya CAF.
Umeonaje mbio za kiatu cha dhahabu, yani upande wa ufungaji bora? Huwa naye anapambana kweli kweli na kina Dube na kina Mzize.
E bwana, kwanza kitu ambacho pekee naomba wa TFF pengine nadhani nchi moja Yugoslavia kuna mashindano ya penalty wanaanza, watupe kamda kidogo waende wakachezecheze kidogo kwa kusudi waweze kujifunza kupiga kwa penalty kutoka kwa Ahoua. Ehe. Na pia kitu kingine ambacho nawashukuru sana waamuzi wetu wanaendelea kuwa fair sana. Kama mtu anastahili kuwa penalty, wewe mpe, isitegemee kama Jafet Smart alivyofanya pale mechi moja penalty 3. Kwa hiyo kiatu cha dhahabu msimu huu kinaenda Simba, kama sio Leonel Ateba ni Ahoua.
Na inasemekana Simba pale bado hamjapata maforward wale wakatili yani inaonekana bado mna maforward butu, kwa sababu mpaka inafikia Ahoua ndiye ambaye anagombania kiatu, tafsiri yake kama vile mna maforward butu.
Ili kusudi mpaka leo hii Simba amefika pale kwenye magoli 41 ni kwa sababu ya ushindi wake ambao moja kwa moja anaenda kuushinda, pia ukijumlisha na zile penalty. Penalty zinapotokea ndo makosa ya uwanjani. Kama penalty haikuwa goli halali au haikuwa sawa, basi wangeifuta, wangeitoa kwenye sheria yake. Sisi hata msimu huu pengine tunaweza tukachukua mpaka ubingwa kwa penalty hivyo hivyo. Si zipo kwenye sheria 17 na zinaruhusiwa mtu akifanya makosa aweke penalty.
Zipo.
Basi hata sisi tunaruhusiwa pia kuchukua kombe kwa kutumia penalty.
Sema sasa hizi Simba mmeamua kuingia mfukoni na kuna nini mambo fulani fulani.
Hakuna mechi yoyote Simba ambayo kaka amecheza na bahasha. Timu ambazo zinacheza na bahasha nadhani kaka zinaonekana tu hata kwa macho, upangaji wa matokeo, mechi zinakosa radha. Tumeshuhudia mechi ya Singida Big Star kaka, hata kama ndugu yangu hujui mpira, Soa hawezi kumweka Rashid Juma benchi kaka. Soa yuko benchi, Rashid Juma yuko ndani. Mechi kabla ya kucheza na Yanga Singida Big Star ilicheza na JKT Tanzania ambaye wachezaji wote kikosi first 11 walianza. Mechi ya Yanga kocha anafanya rotation. Rotation sio shida. Tunaomba tarehe 8 wafanye rotation kaka. Kama wale wazee Jangwani hawatahama pale.
Tarehe 8.
Tarehe 8 tunawaomba, si rotation inafanyika, wafanye Yanga wao rotation tarehe
Lakini mechi yao ya mwisho umeiona, umeshinda goli 5 ukiwa ugenini. Vipi hajawashtua hii?
nani hao?
Watani zenu wa jadi.
Yanga.
Mfunga Mashujaa 5. Vipi haijawashtua ile?
Nimeona mechi ya jana kwa Mashujaa pia, bali ni wale wale wana vinasaba.
Haijawashtua.
Vinasaba na timu gani?
Ambayo tusema nje ya uwanja wana vinasaba na GSM kaka.
Hakika.
Hakika kabisa.
Lakini mbona nasema hamna kabisa, walipata ugumu kweli kupata ushindi.
Kaka, uliona mechi ambayo Simba alienda kucheza na Mashujaa pale, kagoli kamoja dakika ya usiku.
Ya usiku kabisa.
Uliona mechi ilivyochezwa, unajua kabisa hii ndio mechi. Sisi wapenzi wengi sana wa mpira tunapenda kuziangalia Simba na Yanga tu na Azam zinapocheza, hatuangalii timu ndogo. Kaka, ukiangalia mechi ya jana ile ambayo Yanga ameenda kucheza, uwezo kumwambia shabiki ambaye ametoka nchi ya nje kidogo, umwambie hii ndio ligi nambari 6 kwa ubora. Atakwambia hii ni ligi maarufu kwa sababu ligi yetu ni ligi maarufu kwa sababu inapambwa na wageni au wakina Aziz Ki, wakina Pacome ndio inapamba, lakini ligi yetu haina ubora. Kuna mechi moja ilichezwa Tanzania Prison kaka, nadhani na Dodoma Jiji baba. Unasema hii kweli ni ligi nambari 4 kwa ubora kabisa.
Kabisa.
Yani watu wanapiga mpira wanacheza, lakini mechi ya Yanga jana haina hata quality, haionekani mtu gani anacheza namba 4, nani namba 6, timu inaenda huku ikirudi huko, go, ikienda huko, yani timu unaangalia hivi unaona bora hata uwashe uangalie ndoa ya Aziz Ki pengine na Mobeto itakupa faida kidogo namna gani ya kuiandaa sutu utakapokuwa unaoa kuliko kuangalia mechi ya jana ya Yanga na Mashujaa.
Umezisikia habari za Chama lakini?
Chama nimesikia habari zake. Chama ni mchezaji mzuri lakini ameenda kuchukua pension. Chama ni mchezaji mzuri lakini alikoenda kule ndio anakostahili kaka.
Umezisikia habari zake, umezisikia vizuri kwamba anataka kurudi nyumbani.
Nyumbani akija pale tutampa nafasi ya kukaa lakini sio ya kukaa uwanjani. Tutampa nafasi ya kukaa.
Lakini mbona wanasema hakuna mchezaji mwingine zaidi ya Chama mpaka saizi?
Na hamna kaka. Simba unaona hata matokeo ambayo anapata ana struggle sana. Yaani Chama kule kwenyewe namba nadhani baada ya kelele za sisi wana Simba. Hiyo kelele za kusema anarudi anarudi ndio pengine Chama sasa hivi wanaweza kumpatia namba. Kule hana namba na tulimwambia kabisa hao hawana fadhila. Na kaka mimi nakuhakikishia, umeona kafuta picha. Chama kwenye ile hela hawakumalizia. Yanga wanakutangulizia hela ya kwanza, hela ya pili kaka mahakamani ndio unaenda kupata hela. Hapa kuna kesi ya Baleke kaka inakuja. Hawa wazee. Hawa wajanja.
Kumbe Chama hakujamalizia hela yake.
Hawa wajanja wewe ngoja tukashafuta picha. Ngoja tumalize idabi. Kama hujasikia mchezaji mara kagoma, mara kagoma kupanda gari, na wao kwa sababu wameona hana kitu ambacho anawasaidia, watamwambia aende. Akienda kama kawaida lungu la kaka.
Kuna Kagoma wa Simba aliwagomea yule.
Wewe Kagoma kaka mpaka leo wanamlilia yule. Mpaka kesho tuliona walikuwa wanachezea mikataba. Unajua Yanga kama watoto watoto, alichosema Manara kwamba ni live. Walikuwa wanachezea mikataba ya Kagoma hivi.
Hakika.
Mikataba ya Kagoma. Huyo Chama mwenyewe ambao anamwimba walibandika, walichafua da. Mpaka manispaa wakawapiga faini kwamba mnachafua Dar es Salaam kwa mchezaji upi? Wako nao kule, lakini simuona kaka hawana majina waimbi. Sasa hivi habari ya mjini awa.
Basi mimi kaka nikushukuru sana.
Asante pia.
Asante.